Kazi ya halmashauri ndiyo yanatoa taarifa. Halikadhalika mashirika 393 sawa na asilimia 90 ya mashirika yote yaliyo hai, 438 yanafanya kazi ngazi ya kitaifa. Idadi kubwa ya mashirika yanayofanya kazi ngazi ya taifa imeleta changamoto kadhaa katika utoaji wa taarifa na ufuatiliaji wa shughuli zao. Mashirika mengi yanayotekeleza kazi katika maeneo tofauti ya mikoa yamekuwa yakitoa taarifa zisizo za kina. Aidha, mara kadhaa baadhi ya mashirika yanahamishia ofisi katika maeneo mengine bila kutoa taarifa kwa wakati, hali inayoharibu ufanisi wa ushirikiano na kuleta ugumu katika usimamizi na ufuatiliaji wa kazi zao. Kwa hivyo, jukwaa hili linapaswa kuweka mikakati bora zaidi ya kuratibu na kuimarisha utoaji wa taarifa ili kuhakikisha uwazi, ufanisi katika shughuli za mashirika haya.
Lengo la haya majukwaa kwanza kabisa ni kupeana taarifa. Jambo la pili ni kujua changamoto ambazo zinayakumba mashirika yetu. Kitu cha tatu ni kutoa elimu. Kama unavyoona leo tuko na wadau wa TRA na wadau mbalimbali wakijibu maswali na kutoa elimu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanagusa NGO, kwa masuala ya kikodi, masuala ya charitable status na masuala mengine ambayo inaonekana kama ni changamoto kwa mashirika yetu. Kwa haya majukwaa yana manufaa makubwa sana. Leo hii umeona watu wameuliza maswali mbalimbali ambayo yanawagusa kwenye mashirika yao. Haya mashirika yanasaidia jamii. Hivyo basi kitu cha muhimu yanatakiwa kwenda sawasawa na mujibu na kanuni za sheria zetu. Vile vile haya mashirika yanabidi yapewe kipaumbele pale kwenye changamoto. Kwa mfano shirika limeonekana labda limefanya kitu fulani, waweze kujua vizuri na kupewa elimu ili kusiwe kuna tofauti yoyote.
Umuhimu wa mashirika yasiyo ya serikali, kwanza kuisupport serikali. Sehemu ambapo mkono wa serikali haufiki, sisi kama mashirika tunaenda interior huko. Kwa hiyo umuhimu ni mkubwa sana, kwa sababu haya mashirika yamekuwa ni chachu ya kuongeza maendeleo ndani ya jamii inayotuzunguka. Changamoto ya kwanza ni fund. Mashirika yako mengi lakini hawana fund, donors hawapatikani kirahisi hivyo, lakini kwa sababu mashirika yasiyo ya serikali lengo hasa ni kujitolea, bado tunaendelea kufanya kazi ndani ya jamii, kuisupport serikali, lakini na kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, hamasa inatolewa ya kuhakikisha maendeleo ndani ya jamii zetu zina.
Ni kweli kuna changamoto nyingine kama za uwasilishwaji wa taarifa kutoka kwenye NGO kwenda kwa serikali. Tukiongelea kwa taasisi moja moja, mara nyingine inawezekana labda watu wengine wamekuwa hawapati miradi ya kutekeleza, kwa hiyo wanakosa, au hawana miradi ya kutekeleza, kwa hiyo wanakosa zile taarifa za muhimu za kuandaa na kupeleka serikalini. Lakini wakati mwingine inawezekana pia labda ni changamoto pia za rasilimali watu. Inawezekana kama nilivyosema kwamba wakati mwingine unakuta NGO imekosa mradi, maanake wanaokuwepo pale ni watu wa kujitolea. Kwa hiyo kama hakuna rasilimali watu za kutosha kuweza kufanya vitu vyote hivyo, hizo changamoto nazo zinajitokeza.